Tutaenda kumwabudu Mungu, tuingie kwenye kipindi cha neno.
Baba Mungu uliye chanzo cha uzima, mioyo yetu ina njaa, ina kiu. Maana wewe umesema ya kwamba tazama, siku zinakuja nitaleta njaa na kiu, sio njaa ya chakula, bali ni njaa na kiu ya neno langu. Kwa wakati huu wa utimilifu, ili sote kwa pamoja tukawe ni wale watoto ambao tunaweza kukutumikia vizuri, tuelewe mapenzi yako katika wakati huu kwetu, tuelewe kazi unayotaka tuifanye wakati huu kwetu. Baba, karibu, tuko tayari kuyanywa maji yanayotiririka kutoka kwenye kiti chako cha enzi, ambayo hayo maji ni meupe kama bahari ya kioo, yanayokwenda kutakasa utu wetu wa ndani. Baba, kupitia maji haya ukatufinyange tena, ukatutengeneze tena, maana wewe unasema kile kilichoharibika unakitengeneza tena. Baba, mioyo iliyoharibika unaweza kuifinyanga tena. Asante kwa sababu unakwenda kutupulizia pumzi ya uhai, tunakuwa nafsi hai tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba haya yote na kuamini, amen. Amen. Nione mikono ya ambao wameshawahi kusikia. Umeshawahi kusikia kukaa ndani ya Yesu? Punga mkono nione. Asante sana. Basi tutakwenda kujua maana yake. Nini maana ya kukaa ndani ya Yesu? Rejea.
Tena sawa, wa 14, samani. Sawa, nitakwenda kuanza kusoma Yohana Mtakatifu sura ya 15 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno alikuwa anayazungumza Yesu mwenyewe. Ukienda Dodoma zabibu ziko nyingi sana. Anasema yeye ni mzabibu wa kweli. Maana yake ni nini? Ile kweli imeongezeka. Kweli ni utimilifu. Haleluya. Lakini anasema hao wanafunzi alikuwa anaambia wao ni kina nani? Amemtambulisha na Baba hapa. Anasema Baba yangu.
Tutakuwa tunakuona tuko pamoja na wewe, lakini kwenye ulimwengu wa roho ulishafanya nini? Ulishaondolewa. Mungu atusaidie sana. Sasa hapa anaendelea kusema, Yesu anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Hapa sisi tumekwisha kuwa, kila tunapokutana Yesu anatusafisha kupitia hayo maneno yanayotoka kwa Mungu wa kweli, ambaye yeye ndiye mkulima. Hakuna mwingine anayelima hapa isipokuwa Mungu aliye hai, na yeye jembe analotumia ni neno la kweli. Sema.